Your position in Christ or in God as a believer. Kristo hodari lazima ajue yeye ni ako sehemu gani katika Kristo ama mbele za Mungu. You must know who you are, what you are, where you are. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Najua nikisema hivyo, najua hiyo mambo ni complication mingi sana. Nataka nikuulize swali, nataka ni simplify kiurahisi ndio kila mtu aweze kuelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sifuna, acha nikuulize swali very rahisi. Hata ile mali kidogo imebaki nyumbani ama shamba, how do you feel wakati baba yako atagawia ndugu zako wote na akose kukupea wewe? How do you feel? Niambie reality. Usiongee kama Mkristo, nataka uongee tu sasa. Piga Bwana makofi, amen.
Amen.
Umeanza kunielewa eh? Utasikiaje? Pigia makofi. Atasikia nini? Vibaya sana. Hata mimi nitasikia vibaya sana. Hata wewe. Yaani unataka kusema unajua basi mimi nakwambia hata mimi nasikia vibaya. Niweze kudanganya. Kwa nini usikie vibaya?
Sasa mbona wote alafu mimi?
Yes.
Wewe anasema mbona wote alafu mimi? Kwani mimi ni aje? Hata itabidi uende kuuliza mama, mama. Ukweli huyu. Nani atauliza hiyo? Mimi I will ask mama, niambie kweli kama huyu ni baba yangu ama baba yangu ako wapi?
Ako hapa.
Ili nisisumbuane na huyu baba, kumbe labda huyu ni baba yangu mlezi, nisisumbuane na madugu zangu, si ni kweli? You understand now? Kwa nini? Kwa sababu wewe Sifuna, you know your position in that family. Wewe unajua ya kwamba huyu ni baba yako na huyu ni mama yako na hao ndugu zako. Na zaidi sana ni nini? Ni nini inakufanya lazima wa kuconsider because of your dad, your blood. Wewe damu yako na baba yako na mama yako na ndugu zako inafanana
Inafanana.
na uko na position katika familia. Praise God.
Amen.
Sasa vitu zikifanywa inatakikana uhusishwe. Hata kama ni redio wameuza na imetoka shilingi 1,000 na vijana ni 10, kila mtu apate mia mia ya si ukipata utaridhika.
Yeah.
Utajua oh, kwani shida ni pesa? Shida ni pesa ama nini? Kwa nini una demand wakupatie ushiriki? Mwalimu, why?
Is your right.
Hmm?
Ni right ya mtoto kupata kitu babake ametafuta kwa siku nyingi.
It is your right. Yani in another way, you have a position in that family. You are a part of that family. So no matter what happens, you are a part of that family. And you have a position. Hallelujah. Machayo, unasikia? Wewe ni sehemu ya hiyo familia. Baba yako, mama yako, ndugu zako wengine, hata kitu kifanyika lazima wakuzie because wewe ni sehemu na damu ya hiyo familia. Kwa nini utete? Kwa sababu hata kwa nini wanakutenga? They must explain to you why they set you apart. Otherwise, hata wakifanya hivyo na uende kwa koti na ushitaki baba yako kwamba aligawa mali na akakosa kukupatia, itabidi akupatie. Kwa sababu kwanza wataenda wapime DNA, wanaona damu kabisa ni ya Nyongesa. Wapime ya mama, wanaona damu yake kabisa ni ya mama yake. Wapime na ya your sister, your brother, waone ni hiyo. Wanasema mzee, hata tunaweza tukakufunga. Why are you separating the other child from others? Unajua kwamba ni makosa baba kufanya hivyo, kama mjui nawafundisha leo. Baba yako akiwa na mali itakana agawe, sawa. Haitakani agawe na awache wengine. Praise God.
Amen.
Sasa Mkristo hodari ni yule ambaye amejitambua katika Kristo, yeye ni nani?
Tumeelewana? Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unless you know your position in